Yes, ni siku nyingine tena ya Sports Recap. Karibu tena tuyatizame yale yote mazuri ya kimichezo ambayo yamezidi kutikisa na kukamata uso wa dunia. Kubwa zaidi huko kwa wazee wa makabrasha Ken Gold, tayari mambo yametibuka, makocha waikacha timu club sasa inatafuta kuwa na kocha mpya. Lakini zaidi zaidi huko kwa vijana kutoka huko Chamazi inasemekana kwamba tayari Zanzibar Finest Faisal Salum ameshaanza kuleta sintofahamu na anatajwa anaweza kuondoka kikosini hapo. Tutakuja tujadili pia habari hiyo. Lakini tukienda huko barani Afrika, bwana, zile mbio za Al Ahly Tripoli zimeanza kuonekana, wawasili nchini, waja na mbwembwe nyingi, walinzi wengi wasambaa airport. Nini hasa kunako huko tutatizama pia. Lakini kimataifa tutaangazia habari mbalimbali za michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, kubwa zaidi namna ambavyo watu wadau wa soka wanamkosoa kocha wa Bayern Munich kwa maana ya Vincent Kompany kwamba hana uzoefu mkubwa. Tutakuja tutazame habari hiyo kwa umahiri na kwa makini mkubwa. Utakuwa nami Kiepo Benedict. Mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado nitakuwa naye hapa akiendelea kutupa ufafanuzi wa matukio ambayo tutajadili siku hii ya leo. Bwana Mogado, mambo vipi?
Salama kabisa, kwema.
Mungu anajalia.
Mungu ni mwema.
Yes, ulimwengu wa soka bila shaka tunashuhudia mambo mengi sana ambayo yamezidi kuendelea katika soka, na bila shaka watu wa burudani tunaendelea kupata burudani.
Ulimwengu wa soka sasa hivi tunasema ni back to back. Kuna Champions League Jumatatu, Jumanne, kuna Europa League sijui, ukija weekend ligi kuu Tanzania bara inaendelea, vitu games zinapigwa kibao. Kwa hiyo kwa watu wa soka tunasema ligi imerejea na ile vita ya remote nyumbani imezidi kunoga. Wao wanataka waangalie tamthilia, huku wanataka tuangalie sports. Kwa hiyo tuna enjoy sana.
Wakati kama huu familia zinatofautiana kidogo, baba inabidi ujiongeze.
Utumie nguvu, na unasema kuna kuwaga na ile vita ya remote. Ligi zikiisha mara nyingi huwa tunakabidhi remote. Tunaambia sasa hii remote sasa hivi ni ya kwenu, ligi hamna. Lakini ligi zikirejea tunakuwa kidogo atakayewahi, nani analipia. Kwa hiyo ndio hivyo, mdogo mdogo vitu vinasogea pia.
Yes, bila shaka hivyo ambavyo tunaweza kuzungumza. Kubwa zaidi kama ambavyo nilikujuza hapo awali, miongoni mwa habari kubwa sana zinazosumbua wiki hii ndani ya nchi yetu kwa maana kupitia ligi kuu ya NBC. Bwana Ken Gold, wazee wa makabrasha hawa kutoka kule Chunya, wachimba madini hawa. Bwana, ni kama hali imekuwa tafrani. Msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC mambo yamekuwa tofauti. Mwalimu ambaye ana ubora mkubwa, ana status kubwa kwenye mpira wetu amebwaga manyanga. Ili namna ambavyo unaweza ulikuwa ni wakati sahihi kwa mwalimu Fikiri Elias kusema sasa inatosha na Ken Gold.
Bado kwa sababu ametoa mbali Ken Gold. Ni kocha ambaye anaifahamu vizuri Ken Gold kuanzia Championship, amepanda nao ligi kuu. Lakini nafikiri hii ni ile tabia ya makocha wengi wazawa kutokupewa thamani ambayo wanastahili kupewa. Kwa sababu ukija kufuatilia ni mara nyingi sana makocha wazawa huwa wanathaminika kama caretaker. Pale ambapo vilabu vinapokuwa kwenye tatizo, vinapokuwa kwenye changamoto, labda ukato wa kifedha, mara nyingi huwa ndo wanawageukia makocha wazawa. Alafu makocha wazawa wakienda wakichukua timu, timu ikishakaa sasa sawa, wanaanza kutafuta makocha wa kigeni, wanakuja. Ukija kuangalia story ya kocha Fikiri na Ken Gold inashtusha kwa sababu taarifa ambazo Ken Gold rasmi alizitoa ni kwamba kocha mwenyewe na benchi lake la ufundi pamoja na baadhi ya wasaidizi wake wao ndo waliomba kuondoka, ambayo hiyo tunasema inakuwaga ni aghlabu sana kwa makocha. Yani kocha kuomba kuondoka kwenye timu mara nyingi huwa inazusha maswali mengi sana. Ya bana, na mimi baada ya kuona ile taarifa, kwa kuwa mimi pia ni mtu ambaye inabidi nijue taarifa vizuri, nikaanza kuuliza kwenye baadhi ya vyanzo vyangu, nikajua kwamba kuna kitu hakiko sawa ndani ya Ken Gold, na kama wasipokirekebisha mapema basi watarudi kule walikotoka. Unajua imekuwa ni kawaida kusikia zile story za makocha, story either ni za makocha wakiondoka, mara nyingi tunaona hata kwa hivi vilabu vikubwa wanasema tulivyokuwa pale klabuni tunapangiwa wachezaji wa kucheza, tunapangiwa kikosi, mchezaji fulani acheze. Kuna muda unashangaa kwa sababu kusajili mchezaji kwa gharama haimaanishi ndo lazima acheze.
Mlimsajili kwa matakwa ya kocha gani? Aidha labda yule mchezaji mlimsajili alikuwa kocha A, kocha A akaondoka akaja kocha B. Kwenye mfumo wa kocha B yule mchezaji wenu ghali hafai kwenye mfumo wa kocha B, mtalazimisha vipi acheze? Kwa hiyo mimi naamini professionalism ikiheshimika, makocha wakiheshimika, vitu vinakuwa sawa. Mara nyingi sana ukisikia interview za makocha wazawa wanasema sisi makocha hatupewi thamani. Yani inafika kipindi huenda kocha mzawa akapewa hata mipira mitano apeleke timu uwanjani, aende nao uwanja wa mazoezi. Lakini kuna kocha wa kigeni alishaye kuondoka nchini kisa tu hakupewa wifi. Yani hakulipiwa wifi. Unajua kuna
Kwa ajili ya kuangalia tactics nini.
kuangalia tactics na nini na vitu vingine. Kwa hiyo kocha kama kocha inabidi apewe thamani, yani haijalishi ni mgeni, haijalishi ni mzawa, na benchi la ufundi liheshimike. Na hapa ndo napokuja kuikumbuka ile nafasi ya technical director au football director. Yeah.
Sawa, umezungumza vyema kabisa, lakini kwa upande wa Ken Gold namna ambavyo inaweza kushangaza, mechi tatu zote wakiwa wanapoteza. Kama kweli hiyo taarifa ambayo inasambaa kama tetesi ipo kwamba mwalimu alikuwa anapangiwa baadhi ya maamuzi kwenye kikosi ambacho kinaanza au kinacheza. Mechi ya kwanza timu inapoteza, sawa, viongozi walipanga. Mechi ya pili timu pia inapoteza. Mechi ya tatu tena, hadi mechi ya tatu. Kwa nini viongozi sasa wasingeshtuka mapema kuona hata hebu tumuache mwalimu afanye majukumu yake?
Hilo swala linakuja kwenye pande mbili. Pande ya kwanza ni tabia. Unajua asiyejua asili anaweza karudia makosa. Asili ya mpira wetu wa Tanzania kwa miaka mingi nyuma ilikuwa na hiyo interaction, yani viongozi na wale watu wakubwa waweka fedha kwenye timu kuingilia benchi la ufundi. Sio kwa vilabu vidogo tu, hata vilabu vikubwa ushasikia sana hizi story. Inafika kipindi kwamba kocha anashindwa kufanya kile ambacho anastahili kukifanya. Ndio maana mara nyingi ukiangalia kwa mfano klabu ya Mamelodi Sundowns wameachana na kocha Rulani Mokwena, lakini ukija kuangalia namba za kocha Rulani Mokwena, wewe binafsi unaweza kusema alikuwa hastahili kuachwa. Amekuwa bingwa, amefika fainali, amefika nusu fainali michuano mikubwa, alikuwa hastahili kuachwa. Lakini rudi kwenye makaratasi, walikubaliana nini? Okay, tunataka wachezaji hawa hawa. Wana mtu kama like Marcelo Allende, bilioni 6 imetumika, gharama kubwa, top quality, mchezaji mzuri, kina Peter Shalulile, kina Mokwena, kina Khuliso Mudau, golini kina Ronwen Williams. Team kama team, yani uongozi wa timu ulijitahidi kumpa kocha kila anachokihitaji na walimpa quality na quality zinaonekana. Kocha, wewe umetupa nini sisi? Kwa hiyo kama tulikubaliana tufike fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, tukaishia nusu fainali, ina maana kocha umetoka nje ya makubaliano yetu. Kwa hiyo chochote kitakachotokea, well and good, tunaachana kwa pande zote mbili. Ndio maana hata katika kuachana kwao pia kuna moja kati ya kifungu alisaini ya confidentiality, yani haruhusi kuongea kile ambacho kilikuwepo pale kati. Kwa hiyo nafikiri tukirudi sasa kwa story ya Ken Gold, hii bado inaleta sintofahamu. Unajua mara nyingi hivi vilabu vinavyopanda daraja huwa vinashindwa kuweka malengo yao vizuri. Mimi naamini timu ambayo inapanda daraja, lengo lake la kwanza ikija ligi kuu inabidi iwe ni kubaki ligi kuu walau kwa misimu miwili. Yaani hilo ndio inabidi liwe lengo la kwanza. Waachane na masuala top 4, waachane na masuala ya ubingwa. Baki kwenye ligi kuu walau kwa misimu miwili. Kwa nini misimu miwili? Msimu wa kwanza tunasema ni ule msimu wa kujifunza. Msimu wa pili ni msimu wa kuzoea ligi ikoje. Alafu kuanzia huko mbele kama kuna malengo mengine mtaset, well and good, mtakuwa bado mpo kwenye track nzuri. Lakini mnapanda ligi kuu alafu mnataka muende toe to toe na vilabu ambavyo mmevikuta. Wale wamewazidi vitu vingi, wamewazidi exposure, wamewazidi experience, wamewazidi quality players na vitu vingine vingi ambavyo vinatengeneza mtu kuwa bingwa kwenye ligi. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea Ken Gold, nafikiri nafasi ya kocha mkuu na benchi lake la ufundi inabidi iheshimiwe. Ndo hapo awali nikuja kusema kuna hawa watu technical director na football director. Mara nyingi hawa huwa wanasimama pale katikati. Yaani hawa wanakuwa ni daraja kati ya benchi la ufundi pamoja na bodi ya wekezaji au watu wanaomiliki timu, waweka fedha kwenye timu. Maana yake nini? Inapofika kipindi cha usajili, huyu technical au football director mara nyingi anatoka anaenda kwenye benchi la ufundi. Dirisha bwana ndo hili hapa. Mnahitaji nini? Benchi la ufundi anamwambia kwa dirisha hili tunahitaji wachezaji 1, 2, 3. Either wanaweza wakataja wachezaji kwa majina, bwana tunamhitaji Kiepo, tunamhitaji Diu labda na mchezaji mwingine, au wakataja kwa nafasi. Tunahitaji kiungo mkabaji mmoja, kiungo mshambuliaji mmoja na goalkeeper wa namna fulani. Bajeti yao inakuwa ni hii. Technical director anachukua pale, anapeleka kwa bodi ya wekezaji au watu wanaweka fedha kwenye timu. Wanaambia bwana, bajeti ya klabu iliyotoka kwenye benchi la ufundi wanahitaji milioni 100 ya usajili. Vipi kwenu ipo? Wanasema hapana, sisi dirisha hili tumepanga kutumia milioni 80.
Anarudisha ile ripoti. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mwingiliano. Kwa sababu gani? Huyu technical football director ni mtu ambaye anakuwa anasimama pande zote mbili. Kwanza lazima awe mtu ambaye anaijua football vizuri. Mfano technical director wa TFF Oscar Mirambo. Hii role mara nyingi huwa anaizungumza na anaiongea vyema. Changamoto nyingine, watu wengi wa kwenye mpira hawataki kujifunza vitu vingi kuhusu mpira. Wanahisi kwamba mpira wanaweza kuongoza kimazoea. Sasa na huu ni ubaya, kwa sababu soka letu linavyobadilika, maana yake kuna watu maprofessional pia wanahitajika. Alikuwepo mtu wa mpira sana, Senzo Mbatha Mazingisa, mmoja kati ya watu wa football. Kwa nini alishindwa kusurvive kwenye football ya Tanzania, tena kwenye vilabu viwili vikubwa? Kwa sababu role yake haikuwepo kwenye utekelezaji. Kimaandishi ilikuwepo, lakini kwenye utekelezaji ilikuwa ni ngumu sana role yake kupatikana. Ndio maana akaondoka. Vivyo hivyo hata kwa Barbara Gonzalez, moja kati ya ma CEO aliyokuja ndani ya muda mfupi, lakini wakafanya mabadiliko makubwa sana. Lakini angalia football ya Tanzania ilikuwa haijajiandaa kupokea mabadiliko yake, akakaa pembeni. Kwa hiyo mimi naamini kama football yetu tunataka ibadilike, basi tuwe tayari kwa haya mabadiliko. Yaani tusiwe watu ambao tunataka mabadiliko lakini hatuko tayari kubadilika. Ndio yale atakuwa tu mabadiliko kwenye makaratasi kwamba kuna nafasi ya technical director, sijui football director, mwalimu sijui kitu gani, lakini kwenye utekelezaji position yake inakuwa iko sehemu gani? Yeah.
Sawa, tumeweza kutizama vizuri ndani ya Ken Gold. Bwana Ken Gold, kitu kingine cha kuvutia kwa kumalizia ni kwamba hawana wachezaji wa kigeni, wana wachezaji takriban wote ni wazawa. Yaani ukiangalia Ken Gold kama sijakosea, wana wachezaji karibia timu nzima ni wazawa. Sikumbuki kama kuna mchezaji wa kigeni. Labda wanahitaji wachezaji kutoka nje kidogo kuweza kupata wachezaji wenye experience, wenye exposure na wamepita kwenye mashindano makubwa au kwenye nchi ambazo mpira wao umeendelea kuliko nchi yetu, labda inaweza ikaongezea kitu kwa ufupi.
Hapana, kwa Ken Gold hivyo alivyoanza mara nyingi hata mimi katika hili nimewapongeza. Mimi nashangaa klabu inapanda ligi kuu alafu inakuwa na idadi kubwa wachezaji wa kigeni. Tunajua wachezaji wa kigeni kuishi nao, kugharamia inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hapa alipoanzia Ken Gold ni kuzuri sana. Wawatumie hawa wachezaji ambao wanao. Mimi naamini wataleta mabadiliko. Kitu kikubwa tu, benchi la ufundi liheshimiwe.
Okay, sawa. Kitu kikubwa ni benchi la ufundi liheshimiwe, kazi ya watu pia izingatiwe na kuheshimiwa. Sio nzuri hii kuingilia ingilia kazi za watu. Hawa ni bwana ni wazee wa makarasha kutoka Male Chunya, wakiwa wamepanda daraja kutoka msimu uliopita. Alikuwa ni mabingwa wa NBC Championship na sasa wamepanda ligi kuu. Michezo mitatu ya mwanzo wameshindwa kupata matokeo. Kocha amebwaga manyanga na sasa Ken Gold wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanaweza kuweka hadharani nani ambaye anakwenda kukinoa kikosi hiko. Wapo makocha wengi wanaohusishwa akiwemo Juma Ramadhani Mgunda. Bwana, tukiachana na taarifa hiyo tuwageukie watoto wa Chamazi. Bwana, Azam FC huko kuna mambo yanafukuta, yani kama kuna fukuta hivi, yani ni wakati ambao kila jambo linakuja linahusu Azam. Tumesikia hapa juzi wameachana na kocha Dabo, sasa hivi wamerudi, wametolewa kimataifa, wamekuja hapa juzi kati wapate matokeo kwenye ligi, na sasa hivi inahusishwa kwamba two important players, yani wachezaji wawili muhimu ndani ya kikosi cha Azam, Jibril Sillah na Faisal Salum, wanaweka ngumu kusalia ndani ya klabu ya Azam. Kwa hali namna ambavyo ilivyo kwa Faisali, kwa muda ambao ameitumikia klabu ya Azam, inawezekana labda timu inayoja inaweza ikaja kupeleka ofa kubwa. Ni wakati sahihi kwa Faisal kusema kwamba sasa Azam inatosha, atafute changamoto sehemu nyingine, kama ambavyo anahusishwa kurejea pia kwenye klabu yake ya zamani Yanga, labda pengine kwenda kujiunga na Simba.
Kwa Faisal nafikiri hizi story ambazo zinasambaa kwa asilimia kubwa bado bado ni kama hazina ukweli. Kwa sababu ukija kuangalia bado Faisal ana muda mrefu sana wa mkataba na kikosi cha Azam, lakini kuna yes, Azam kuna baadhi ya ofa official wamezipokea kutoka kwa timu za Uarabuni ikiwemo Wydad Club Casablanca. Na mara kwanza Wydad walipeleka takriban ofa ya dola 300,000, lakini Azam wakasema mkija na dola 500,000 huenda tukaongea jambo, tukafanya biashara.
Azam sio wachoyo kabisa.
Unajua Azam wao ukifika demand yao wanaohitaji wanakuachia mchezaji, kwa sababu kama ameweza kumuuza mtu kama Kipre alafu kiroho safi yani. Hujasikia kona kona, ni timu ambayo inaachia sana wachezaji kama ukifika demand zao pale ambapo wao wanataka. Lakini hili la Feitoto nafikiri linazidi kushika hatamu, linazungumzwa sana na watu wengi. Sasa hapa ngoja tuliweke sawa. Faisal bado ni mchezaji halali wa klabu ya Azam, na kwa mujibu wa sheria za kimikataba bado haruhusiwi pia kuongea na klabu yoyote.
Pembeni. Kwa klabu ambayo inamhitaji inaenda kuona uongozi wa Azam moja kwa moja. Lakini hapo kwa Faisal nini anahitaji kufanya ndani ya Azam? Nafikiri bado Faisal ana vingi vya kuprove ule ubora wake. Yes, amecheza kwenye klabu kubwa kama Young Africans tena kwa mafanikio, ametoka ameenda kwenye klabu ya Azam. Nafikiri kwa Azam bado hajafika hata ile nusu ya ubora wake ambao watu tulikuwa tunategemea tutaona atauonyesha akiwa na kikosi cha Azam. Na mimi naamini bado Faisal yuko eneo sahihi sana la career ya mpira wake katika klabu ya Azam. Yes, watu wataongea kuhusu mataji, wataongea kuhusu labda achievement za Azam zimekuwa sio nzuri, labda mafanikio yao yamekuwa sio makubwa sana even kwenye ligi ya ndani au hata kimataifa, kama unavyoona kwa mara ya pili pia mfululizo wanatoka kwenye hatua za awali. Lakini naamini Faisal ni professional player, Faisal ni matured player, na nyuma ya Faisal kuna watu ambao wanamsimamia wenye uweledi mkubwa, wako makini. Kwa hiyo nini kitafuata baada ya hapa, naamini ni baada ya muda kidogo huenda tukapata habari nyingine. Lakini Faisal ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye klabu yoyote barani Afrika kwa mpira wake anaocheza, kwa talent alionayo. Yani Faisal ni mchezaji si tu barani Afrika, ni aina ya wachezaji ambao mimi nikiwaangalia pia, sio kwamba nadharau ligi yetu ya Tanzania, lakini ni aina ya wachezaji ambao mimi naamini muda wao umefika wa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na sio tu kwa sasa hivi, nafikiri kama alichelewa, lakini kama ikitokea
Okay, sawa. Hapo ambapo umesema umegusia kitu kikubwa sana. Kama uamuzi wa Faisal kutaka kuondoka Azam, upi utakuwa mzuri zaidi, kuondoka kwenda kujiunga na klabu ambayo bado ipo kwenye ligi yetu hapa hapa nchini, au angalau atafute changamoto nje ya nchi kwenye ligi ambazo ziko bora kuliko ligi yetu?
sasa hapo pia itategemea na ofa zitakuja kutoka wapi, kwa sababu huenda ikaja ofa, yes, ni timu ambayo iko nje ya mipaka, lakini ukija kuangalia labda ligi yao haina ushindani mkubwa. Unajua kuna baadhi ya ligi, kwa mfano ligi ya wanapocheza kina Cristiano Ronaldo kule, ligi ya Saudia, sio ligi kubwa, sio ligi ngumu, lakini wanatoa hela nzuri. Kwa mfano labda Oscar Mbweba aliondoka Chelsea, ligi kubwa yenye ushindani, ligi pendwa, akaenda kucheza China, alichofuata ni hela kule, sio football. Lakini sasa Faisal ni timu, vilabu gani vitakuja? Kwa mfano labda imekuja ofa ya Al Ahly, imekuja ofa ya Dar es Salaam Young Africans au Simba, nafikiri hapo jibu utakuwa nalo Faisal aende wapi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naamini ni swala la muda. Muda ukifika kwa maamuzi ya Faisal na watu ambao wako nyuma yake, huenda wakafanya maamuzi sahihi sana kwa career ya mchezaji, kwa sababu bado umri wa Faisal unamruhusu kusurvive kwenye football kwa miaka mingine takriban hata 15. Kama atajitunza vizuri ataendelea kubaki kwenye ubora wake.
Okay, sawa. Kwa siku za karibuni hasa kwenye hizi transfer tumeweza kukutana na changamoto baadhi, ni kwamba wachezaji wengi sana hasa hasa wa kwetu wazawa wamekuwa na changamoto za migogoro na vilabu mbalimbali inapokuja kwenye suala la mikataba. Labda tufike wakati tujiulize. Mo, leo tujadiliane hapa kwa sekunde chache, kwa dakika chache. Nini changamoto zaidi? Kwa nini wachezaji wazawa wanakuwa na migogoro ya kimikataba sana, kama ambavyo ilitokea kwa Faisal mwenyewe kabla hajaenda Azam, kama ambavyo imetokea kwa Yusufu Kagoma hivi sasa, kama ambavyo imetokea kwa Israel Patrick Mwenda na Singida Black Stars. Nini changamoto? Ni wachezaji wenyewe au ni watu wanaowasimamia? Kama watu wanaosimamia, mbona hatuwaoni nyakati wachezaji wakibuluzwa katika kadhia kama hii?
Nafikiri hapo moja kwa moja kwanza ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wachezaji wetu kuna namna inabidi pia waamke, wajielewe. Mimi naamini mchezaji ukishakuwa ligi kuu, wewe tayari ni professional player. Yaani haijalishi uko timu gani, haijalishi unachezea klabu gani, kwamba timu yako labda ni kubwa, ya kati au daraja yani au ya chini kabisa. As long as uko ligi kuu, maana yake kuna kitu kikubwa inabidi ukifanye. Kwanza mchezaji inabidi uwe na watu kukusimamia. Unajua kuna tofauti kati ya wakala na manager. Kama una wakala jitahidi uwe na manager, lakini mchezaji usiwe na dalali. Wachezaji wetu wengi huwa wana madalali, madalali ambao wanaonekana nyakati za usajili pekee. Pale dirisha la usajili linapofunguliwa, anampigia bwana mchezaji fulani, bwana kuna timu inakuhitaji namna gani, kwa sababu kuna hao watu wenye connection na timu, kuna watu wana connection na wachezaji, madalali wapo. Kwa hiyo yeye dalali ana asilimia zake 10 pale, akishachukua shughuli imeisha. Kinachoendelea huku hajui. Ukimuuliza mkataba wa mchezaji umeusoma, hajausoma. Yeye kapokea tu kibunda chake kaeka mfukoni, maisha mengine yanaendelea. Na wachezaji wetu wengi wanaishi kwenye huo kawaida. Lakini mchezaji ukiwa makini, ukiwa una manager wako au ukiwa una wakala wako pro kabisa, lazima kwanza yeye ndo atakuwa mtu kati, anafuatilia, okay, lete mkataba wako tuusome, tuupitie, ukoje, hiki kifungu hapana kipunguzwe, hiki kifungu kiweke hivi, tuweke demand zetu na sisi. Ukiuliza wachezaji wangapi kwenye mikataba yao wao wameweka demand zao wenyewe, utakuta ni asilimia ndogo sana. Wengi wengi ni wachezaji wa kigeni wanaweka, bwana, labda kwa mfano nikifunga zaidi ya goli ngapi mtaniongezea bonus kiasi fulani, nikifunga labda nikitoa assist ngapi mtanipa bonus kiasi fulani, magolikipa nikiondoka na clean sheet. Au wengi ni wachezaji wa kigeni.
Zamani kulikuwa kuna ile notion ya wachezaji wa mimi binafsi hiyo kauli nilikuwa nikisikia nilikuwa naona kama kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu hakuna mchezaji anayelazimishwa kusaini kile ambacho hajaridhika nacho. Umesaini ina maana umeridhika nacho, lakini zamani ilikuwa hivyo kwa sababu bado wachezaji wetu wengi walikuwa hawajafunguka kifikra, na nafikiri hata mpira wetu bado ulikuwa uko kwenye nyakati za giza. Lakini kwa sasa hivi mchezaji wa ligi kuu, wanasheria wako wengi sana, watu wanaojua football wako wengi sana, unaweza ukawatafuta. Shida nyingine ambayo mi baadhi pia nazungumza na wachezaji, wanahisi labda kuwa na hawa wanasheria, kuwa labda na hawa mawakala ni matumizi mabaya ya fedha zao, lakini wale ndo wanakulindia wewe. Yani usiogope kutengeneza timu kubwa. Ndio maana Kiepo ukija kuchunguza pia, hata nikikuuliza ni wachezaji wangapi wa ligi kuu wana endorsement, yani kuna labda kuna makampuni yamewekeza kwao, ni wachache sana. Kwa nini? Angalia duniani, yani wacheza mpira ni moja kati ya tunaita ma celebrity ambao inabidi wawe na uwekezaji mkubwa umefanywa kwao, kwa sababu wao ndio vioo vya jamii, wanaonekana sana na wapo kwenye mchezo pendwa wa mpira wa miguu. Lakini kwetu imekuwa ni ngumu kwa sababu wachezaji wetu hawajakaa kibiashara sana, yani wao wamekaa kucheza mpira pekee. Kwa hiyo hii ni mentality ambayo inabidi pia kuwa ibadilike.
Yes, watu wengi ni wadili na wapigaji, pengine wanawaponza hawa wachezaji wetu. Endelea. Okay. Yes, watu wengi ni watu wadili na wapigaji, ni watu ambao wamekuwa wakiwasababishia matatizo wachezaji wengi Tanzania kuingia kwenye migogoro ya kimikataba na baadhi ya vilabu na waajiri wao. Ni kitu ambacho pia ni ambacho Mohamed Kisebengwa hapa Mogad amekizungumza kwa hali ya juu sana, kitizamwe kwa karibu. Asante, hizo zilikuwa ni habari za hapa nyumbani, na sasa tutizame Afrika kunani. E bwana, huko Afrika jambo kubwa namna ambavyo Al Ahly Tripoli ya pale Libya imewasili nchini ikiwa na hali ambayo ikiwa imejiandaa kwamba tunakwenda kucheza mpira, lakini tunakwenda kujilinda pia na matukio nje ya uwanja. Kwanza walichokifanya walimwaga walinzi airport kwamba wakitua watu wasiwagasigasi, lakini kikubwa kingine wamesema kwamba chakula, juice, maji watavipata kupitia ubalozi wa Libya nchini Tanzania. Bwana, hii ni zaidi ya mechi.
Hiyo ndo kama inaelekea kwenye ubaya ubwela hivi au nao wamekuja kiubaya ubwela. Lakini nafikiri hii ndo nature ya mpira wetu wa Afrika. Al Ahly Tripoli sio wa kwanza. Tunakumbuka hapa Wydad walishakuja mpaka na viazi vyao. Yaani wametoka na viazi vitamu huko wamekuja navyo, wakati Tanzania tunavyo. Al Ahly pia walikuja na madumu ya maji, mapipa makubwa, kila kitu. Hii ni kawaida kwa vilabu vingi vya Afrika, hasa ambavyo pia vina uwezo mzuri wa kifedha, vikitoka kwenye nchi moja kwenda nchi nyingine kucheza mechi mbalimbali, hasa hii ya kimaamuzi, kwa sababu hizi ni dakika 90 za moto kweli kweli, dakika 90 ambazo zinaamua uende hatua ya makundi au urudi nyumbani kwenu kaendelee na shughuli nyingine. Na hii pia yani kwenye swala la ulinzi nafikiri imesababishwa na kile ambacho Al Ahly Tripoli walikifanya, hasa mashabiki wao kwa dhidi ya mashabiki na wachezaji na baadhi ya staffs wa klabu ya Simba walipokuwa kule nchini Libya. Na wale bwana walinzi ni wa Kitanzania. Wale walinzi ni wa Kitanzania na wameingia kabisa mkataba, hizi za ndani na pewa. Wale ni wa Tanzania na wameingia mkataba, na moja kati ya kifungu kwenye mkataba kwamba either ni mchezaji, ni staff yoyote wa klabu ya Tripoli akipata shida, basi ile kampuni iliyopewa tenda ya ulinzi nayo iko matatizoni. Kwa hiyo nafikiri kwanza wasingejisumbua. Tanzania sisi ni nchi ya amani, na kitu ambacho labda vurugu atakazokutana nazo ni vibe la mashabiki wa Simba tu uwanjani ndani ya dakika 90, alafu mambo mengine yatakuwa sawa. Lakini sijui waliwaza nini kufanya hivyo. Na issue nzima ya chakula, Yesu atachukua kwenye ubalozi wao, na vitu vingine vitaendelea kuwa sawa, lakini ulinzi, kila kitu naambiwa Simba amefanya kama anavyohitajika kufanya, kwa sababu mwenyeji ndo inabidi umsimamie mgeni kila kitu, atafika wapi, atakula wapi, atalala wapi, atatumia usafiri gani, na vitu vyote hivyo naarifiwa kwamba Simba amevifanya on point and on time. Kwa hiyo kwenye hilo Simba hawana baya.
Okay, sawa. Tukiwatizama Al Ahly Tripoli, nadhani tutawajadili vizuri siku ya Jumamosi ambapo tutakuwa na sports package, tutakuwa live Jumamosi, tutajadili vizuri juu ya Al Ahly Tripoli, namna ambavyo kitu kikubwa ambacho kimeongezeka ndani ya Al Ahly Tripoli. Bwana, nasikia kocha wa timu ya taifa ya Libya Micho Ameongezeka katika benchi la ufundi la Al Ahly Tripoli na rasmi sasa amekibarua chake ameshaachana kabisa na timu ya taifa ya Libya. Inawezekana Al Ahly Tripoli wanaamini kupitia Micho pia wanaweza kusaidika na kuweza kuondoka na uwezekano wa kufuzu hatua ya makundi hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Upo huo uwezekano, Micho anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana tofauti na kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo wa kwanza.
Anafikiri kocha Micho kwa nyakati kadhaa alishawahi kuja pia Tanzania. Ya, na kashawahi kufundisha vilabu mbalimbali hapa kwetu. Ni kocha ambaye anayefahamu kwa asilimia fulani football ya Tanzania. Lakini kuna kitu kikubwa sana nafikiri hata mashabiki wa Simba, hii kodi nataka niwape. Ule mpira ambao Simba alicheza kwenye mechi ya awali kule, sio mpira ambao Simba ataenda kucheza pale. Ni mpira tofauti kwa sababu ile mechi kocha Fadlu Davids aliingia na mentality ya tunasema kwenda kumheshimu moja kwa moja mpinzani, kwenda kutafuta matokeo ambayo yatakuwa si mabaya kwake. Pressure kubwa bado ipo kwa klabu ya Al Ahly Tripoli. Wao ndo kwenye mchezo wa pili pale uwanja wa Benjamin Mkapa wataenda kwa kufunguka sana, na tunafahamu Simba na uwanja wa Mkapa ukifunguka basi lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo yes, kocha Micho ni anaenda kuongeza kitu, lakini sidhani kama kitawasaidia moja kwa moja, kwa sababu pia hata siku zenyewe zilizobakia sio nyingi kwamba wanaweza wakabadilisha vitu vyote kwa wakati mmoja. Ng'ombe kuna viuzito fulani ataongezeka, kuna vigramu kidogo ataongezeka, lakini hatuweza kubadilika moja kwa moja. Na tunafahamu kwamba Simba akiwa uwanja Benjamin Mkapa, akiwa na mashabiki wamejaa, inakuwa ni atmosphere nyingine ya tofauti kabisa. Yani tunashuhudia inakuwa ni Simba ambayo tunasema imechachuka kweli kweli. Ni Simba ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa, mambo ya tofauti, na nafikiri kuna historia nyingine Simba ataenda kuiandika pale.
Okay, sawa. Al Ahly Tripoli yao wakiwa wamejiandaa vyema pia kuhakikisha kwamba wanaweza kucheza katika mazingira yaliyokuwa bora na wakiwa na uhakika kwamba wanaweza kuiondosha Simba nyumbani. Nikukumbusha tu Al Ahly Tripoli waliwahi nchini walicheza na Biashara United wakipoteza 2-0, lakini inawezekana ni nafasi nyingine pia, labda Al Ahly Tripoli iliyokuja wakati ule na hii labda utofauti upo pia, unaweza kuzungumza hivyo. Bwana, hivyo ndio namna ambavyo Afrika jinsi kulivyo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kwa sasa tukatizame matukio ya kimataifa, twende barani Ulaya tukatizame ligi ya mabingwa barani Ulaya. Bwana, vitu vikubwa ambavyo watu watavikumbuka sana katika usiku wa Ulaya katika juma hili ni mechi mbili muhimu sana, licha ya kwamba mechi zingine zilikuwa na msisimko zaidi. Mechi ya kwanza ni Bayern Munich wakitoa kichapo kikali sana mbele ya Dynamo Zagreb 9-2. Alafu mwalimu Vincent Kompany anatoka anasema kwamba mimi nafurahi vijana wakiwa wanashinda, lakini licha ya hivyo amekuwa akipokea ukosoaji mwingi sana kutoka kwa wadau, mashabiki. Wanasema kwamba Vincent Kompany ni aina ya makocha ambao sio hadhi ya Bayern Munich. Ukimtizama Kompany, ni kweli au ni watu wanashindwa kuheshimu karia za watu?
Nafikiri watu bado wanamu underrate, yani wanamdogodesha Vincent Kompany kwa sababu historia ya football yake ukija kuitazama akiwa mchezaji alikuwa kama mchezaji mwenye mafanikio, lakini coaching career yake ni kama amefika Bayern alafu watu wote hawaamini. Yani ni kama Vincent Kompany tayari kashakuwa kocha mkuu wa Bayern. Watu wanaochukua ukubwa wa Bayern, makocha waliopita Bayern, Pep Guardiola, sijui amepita Hans Flick, amepita Julian Nagelsmann, wamepita makocha wengi sana wakubwa, alafu unakuja kumweka Vincent Kompany pale. Lakini tunasema mpira unabadilika, na sasa hivi generation ambayo inakuja ku take over generation ya vijana. Utazungumzia kina Marcelo De Zerbi, makocha wadogo lakini ni wenye tactic kubwa sana. Julian Nagelsmann vivyo hivyo, kocha mdogo mbinu kubwa, kina Mikel Arteta, si ndio? Utamzungumzia Vincent Kompany, makocha wengi sana ambao wanafanya vizuri. Zama za kina Pep Guardiola, zama za kina Don Carlo Ancelotti naona ni kama zinaelekea sasa mwishoni. Na Vincent Kompany aliwajibu vyema wanahabari. Alisema hichi kinachofanyika na klabu yangu mimi napenda, na mimi ndiye mwalimu wao ambaye niko uwanja mazoezi. Kwa hiyo wale ambao wanahisi Bayern ni kubwa kuliko mimi waendelee kuhisi hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku najua mimi nafanya nini. Kwa hiyo ukiwa kama kocha, nafikiri majibu yote uyapokee.
Hiyo nimekumbuka kidogo wakati hata pia Juma Ramadhani Mgunda anapewa dhamana ya kuiongoza Simba. Mashabiki pia hapa Tanzania walikuwa wanawaza inawezekana vipi Mgunda anaaminiwa vipi kupewa timu, na ndio kasumba ambayo pia inafanya makocha hawa wazawa wa Tanzania wasipewe hizi timu kubwa pia.
Nafikiri kwa issue ya makocha wazawa na timu kubwa ni mentality tu ambayo imejengeka.
Lakini pia kuna changamoto nyingine kwa makocha wengi wazawa pia hawataki kwenda kuboresha vyeti vyao. Unajua pia kuna hiyo changamoto, ukija kuwatafuta makocha ambao wana vyeti ambavyo vinaweza vikawafanya wawe makocha wakuu wakae hata kwenye mabench kwenye michezo ya kimataifa, utakuja kugundua ni wachache. Lakini mimi naamini Tanzania tuna top coaches ambao wana quality kubwa, wana knowledge kubwa. Mecky Maxime utamzungumzia, umemgusia Juma Ramadhani Mgunda, wapo utakuja kumzungumza Suleiman Matola, wako makocha wengi, Mohamed Muya, wako makocha wengi sana ambao wanafanya vizuri na wana vyeti vikubwa. Unajua mimi naamini mtu muuzie imani, mpe nafasi ili atakaposhindwa umhukumu kwenye yale makubaliano, sio Simba haiwezi kufundishwa na kocha mzawa. King Kibadeni Mputa alifanya mambo makubwa sana na alikuwa kocha mzawa kipindi hiko. Mimi naamini bado makocha wazawa hawajapewa heshima na nafasi tu wanaostahili.
Okay, sawa, tulijaribu kuweka linki vizuri hapo kutoka yale ambayo anayapitia kocha Vincent Kompany, kwa maana kocha wa Bayern Munich ambaye kwa sasa ndiye mwalimu mpya, na kinachowashitua watu zaidi ni ametoka kushuka daraja na Burnley ligi kuu Uingereza, na amekuja kupewa Bayern Munich ambayo ni miamba kwelikweli wa barani Ulaya wakiweza kufanya makubwa. Mchezo mwingine ambao pia ulikuwa na mvuto ndani yake, Pep Guardiola akiwa nyumbani na Manchester City. Haijawahi kutokea hiyo kwa miaka 5, wakapoteza alama kwenye uwanja wa nyumbani kwenye michezo ya hatua hii ya makundi mbele ya Inter Milan 0-0. Labda Inter Milan walikuwa na mchezo mzuri sana kuliko Man City katika mchezo ambao umepita.
Mimi naamini pongezi za kwanza ziende kwa kocha wa Internazionale Club Milan, wenyewe kule wanaoita Nerazzurri, kocha Simone Inzaghi. Alijua kabisa, alifanya homework yake nzuri dhidi ya Manchester City. Alijua Pep Guardiola ubora wake uko wapi, alijua Pep Guardiola udhaifu wake uko wapi. Na kitu cha muhimu ni kwamba ilikuwa kuna, unajua watu wengi huwa wanaizungumzia pressing, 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 lakini mara nyingi hawajui vizuri pressing. Kwenye pressing kuna vitu viwili vikubwa vya kuangalia. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa pressing trigger na cha pili kuna kitu kinaitwa pressing trap. Hivyo vitu ukipata kuvisoma vizuri kwenye kozi ya coaching, basi kuna baadhi ya vitu vikubwa utajifunza. Na ukiangalia mchezo wa jana, kocha Simone Inzaghi alijua hicho. Manchester City mara nyingi huwa anapenda kufanya mashambulizi yake kupitia njia za ndani. Ni mara chache sana Manchester City anapenda kuutanua uwanja. Yaani atatanua uwanja pale ambapo anakutana na mpinzani ambaye yupo kwenye low block, mpinzani ambaye anakaa chini muda mrefu. Kwa hiyo atatanua uwanja ili tunasema kwamba akiwa anatumia mapana ya uwanja, maana yake anauliza maswali center backs pamoja na full backs. Either mtabakia ndani au mtakuja huku pembeni kutukaba. Kwa hiyo akija pembeni kukaba, maana yake kuna half space, kuna nafasi zinabakia pale katikati. Kwa hiyo kocha wa Internazionale Milan Simone Inzaghi alijua kitu muhimu cha kufanya. Pale katikati bwana mdogo Nicolo Barella, kimo kidogo lakini akili kubwa, mpira unamtii kweli kweli. Aliweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa nini? Yeye pamoja na viungo wenzake wawili wa ukabaji walikuwa tunasema wana track runners wa Manchester City ambao namzungumzia Kevin De Bruyne pamoja na Bernardo Silva. Na mara zote kama ukiweza vizuri kumdhibiti Kevin De Bruyne na Bernardo Silva, maana yake umepunguza mashambulizi ya Manchester City kwa asilimia kubwa. Na kitu hicho alikifanya kwa ufanisi mkubwa sana, lakini pia pongezi kubwa kwa goalkeeper wa Internazionale Milan. Alifanya shughuli kubwa, nafikiri naye ndo pia alitoka man of the match kwa kazi kubwa aliyoifanya. Na ili darasa nafikiri watu wengi kama waliangalia ile mchezo watakuwa wanaelewa Pep Guardiola ni kocha ambaye ametoka kwenye mfumo wa tic-tac. Yaani yeye ni aina, ni baadhi ni wale makocha ambao wameuboresha vizuri mfumo wa tic-tac. Tunafahamu kocha aliyetuletea mfumo wa tic-tac alikuwa ni Johan Cruyff, lakini pia Pep Guardiola aliurithi na kuufanyia maboresho makubwa. Sifa kubwa ya tic-tac inahitaji vitu viwili, space and time, nafasi na muda, ili uweze kuandaa mashambulizi. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo inakukuta muda wote na kufanya ile high pressing kweli kweli, haikupi space, haikupi time. Ndio maana nikikumbuka hata baadhi ya interview Pep Guardiola kipindi yuko na ile Barcelona yake ya moto, Barcelona Xavi, Iniesta, Sergio Busquets, aliulizwa na moja kati ya mwandishi kuelekea kwenye hatua ya makundi ya Champions League, akasema, aliulizwa ni timu gani ambayo hupendi kukutana nayo, alisema ni Chelsea ya Jose Mourinho. Na aliulizwa kwa nini, akasema haichezi mpira unaovutia. Sasa Mourinho baada ya kuja kuulizwa akasema sio kwamba mimi sichezi mpira unaovutiwa, lakini simpi nafasi na muda. Na ukija kukumbuka ile Chelsea ya Mourinho ilikuwa ni compact kweli kweli. Pale katikati tunakutana na watu kazi kina Mikel Obi, Michael Essien, sijui watu waliochafukwa, lakini pia mbele kina Didier Drogba, aina ya striker ambaye unaweza kumwacha hata na mabeki watatu peke yake na akafanya jambo, alikuwa akikuegemea hivi, alikuwa tembo kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri mechi ya Inter Milan dhidi ya Manchester City ilikuwa ni mechi nzuri, na yale matokeo ya jana ya 0-0 mimi nafikiri ni matokeo fair kwa timu zote mbili.
Yes, na hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Bila shaka imekuwa ni siku nzuri pia. Tukutane tena wakati mwingine na wasaa uliokuwa bora kabisa. Mimi Kiepo Benedicto, mwenzangu Mohamed Kisebengo Mogado, tutaendelea kukupa taarifa kupitia Sports Recap, lakini usiache pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram FJ_TV, lakini Facebook, Twitter pamoja na TikTok kama FJTV, lakini uwe mtu wa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Huko kuna matukio mengi kama ambavyo tunakuletea haya ya kimichezo FJTV pale YouTube, utaweza kuwa mtu wa kwanza ambaye unapata matukio mengi ya kimichezo. Kufika hapo niseme bye bye, asante mpaka wakati mwingine.